Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho.
Eti pale kupe ndiyo mambo yalivyo. Aha! Vipi mwa?
Ah, safi kwema.
Kwa masalama kwanza?
Safi sana. Vipi mipangilio ya chama langu mara hii waiona vipi?
Ah. Hilo ndilo lilokujia. Maana tokea simu malize hatujanena mimi na wewe. Lakini kwa ulivyosajili mwaka huu, mimi ni mpinzani wangu mkubwa sana. Lakini nanyanyua mikono. Huwa chikombe tamoja.
Jamangu, si hatufanyi ucheza. Si yetu wapangilia mipangilio ili ipangilike.
Maana akikushika ule namba sita ule namba sita akiguya mpira. Mimi naona shango za nyuma. Kwa sababu wankuta tu kwenye ile mchezo wa kirafiki ule mliocheza na Al-Shabaab.
Ehe.
Ule alikuja ushika basi alipiga shuti nenda live mie. Utasema mende kipa. Hatari sana wale.
Ah, mwaka huu. Basi mara hii tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, naunga king'amuzi humu kwenye simu yangu. Sitaki kwenda paka na majasho na goro kwa babu katibu. Ah,
Vipi mchele umo?
mchele upo
Hebu mpimia kilo nusu.
kilo 1.5. Mbona sema kinyonge baba? Usiseme kinyonge, we ukija hapa jiachie.
Mia moja unusu tu kwa baba. Sie mara hatuna letu. Sie?
Una lenu.
Ah. Ena ichezwe tu hiyo ligi. Ela siwe kwa kutegemea kwa jinsi ulivyochafua. Unaona ama huo mama raia ama kumpata forward. Le derefu. Imame. Na fuko.
Ah, lete.
Unaona? Wale wajifanya no madalali. Mtu weza kwambia na jana mchezaji wa bilioni alafu waje na mtu utasema
Ehe, na nini?
na sukari kilo moja tu.
Kiasi gani? Kwa vile leo unijia na sitori zile nzipendazo na kutilia kilo 1.5 na nshepima kabisa. Wajua sasa duka letu hili tuna sifa. Vitu hivi vidogo vidogo kama sukari, unaona twapima kabisa.
Bora kuepuka. Hivi ndio vizuri tu akija isumbuke.
Haya, na nini?
Ah? Hapa kwanza. Hivi ndivyo vile vishati vya mamemba ruko.
Ndivyo hivyo.
Basi na bakia jigi moja kwanza.
Ah, vizuri sana hivyo. Mimi mwenyewe huvibwakia mpaka vikabaki nusu. Weza kuja dezima ili nkavibwakia mpaka vikabaki nusu ndo nkaviuza.
Sasa ubinga je kumalizia huko ndio kuja mpeleke kwanza.
Ah, peleka. Ah, mwaka huu. Ah, watanisoma.
Asije kwambia tu jambo. Asije kwambia tu jambo mara.
Ni yani ambiwa ni?
Ah. Ati mke wangu leo sikukuu tuchinje kuku. Mke wangu leo sikukuu tuchinje kuku. Tusipike mchuzi wa mbilimbi maji matupu. Tupike mchuzi wa tomato sandi tupu. Ah, kweli kweli. Hao nipokee. Watu wake wa siku hizi wasema pungua madhehebi. Basi mpaka mtu aseme.
Hando sharudiba.
Narudi ba. Ina maana leo nimeshakuwa mwivi.
Lakini kuntoka hapa asubuhi kunsema huna senti unusu mfukoni. Halafu sasa hivi wanirudia na hivi vitu. Au kunkutana na foleni ya sada huko?
Ndiyo natoka nasema sina senti unusu. Lakini Mungu hachinjawe.
Na siku hizi kila mtu aishi hivi kimisheni town tu. Na Waswahili walituambia vya mjinga ndivyo viliwavyo. Mimi nitaka onje leo upyaze. Halafu tukishashiba ndo tutajua watoka wapi. Yangu ni hayo mimi.
Ah. Jamaa yangu, kumbe mie na wewe tu timu moja.
Aka, kwani ilikuwa hujui?
Ashajua. Halafu kuna muona yule aliondoka hapa dukani.
Ehe.
Yule ni mpinzani wetu vyo yule.
Ehe. Basi kankuja hapa hizo sifa alizozimwaga. Mara yetu naye.
Aka tushanchukua. Kwa sababu siku zote ukimuona fundi yuansifu fundi mwenziwe. Japo kwa kupiga ile palasta. Basi kanaona jambo kwake.
Toka hapo.
Lakini mazali kantusifu. Ah, sie tadi roho hatutoi.
Yule mchezaji tuliyemsajili mara hii kumuona Majabei. Yule kiungo.
Sana.
Ehe.
Mara hii jamaa yangu mpaka Ikulu.
Ehe.
Finally ndio Ikulu hiyo.
Ehe.
Di roho hatutoi sie.
Ah.
Haya, mpimia mchele kilo 3 tu.
Kilo 3 eh? Vipi jamaa yangu, naona siku hizi huji ukikopa hapa.
Ah, sekuwapo. Sekuwapo hasa.
Basi wewe ukihitaji kukopa we njoo tu hapa duka leo.
Filipo njo. Udi hapa katikati hapa.
Ehe. Hivi salama?
Salama salama. Mkongwe, kwanza nikupe pongezi.
Kwa vipi?
Leo kunaniokoa. Nikuashahumiwa. Wajua pale ulipokuja pale dukani, sikuona vyo.
Ka?
Nikuwa nanamiwa mawazo kia kukila. Ne kuwa sikija kijua. Lakini sasa kidogo nasikia mwazungumza. Ukasema mpimia mchele. Na mimi nikashtuka. Mkazungumza tena mpimia sukari. Kidogo. Sasa na uchukua ndo upeleka. Na mimi nanyanyuka. Nilipoona kutoa pesa. Watu wasema ukimuona mtu yuna maji ana uso, wewe chukua ndoo nzima uyaoge. Namwambia nipimie mchele kilo 3.
Ah? Tatu kamili.
Kanambia nenda kuja hii nikopa wewe. Na vya kweli.
Ila kumfanya sirafu. Sasa yule ndio sifaze yule. Yeye apenda kushumigwa tu.
Namuona.
Imwagia sifa. Wachukua chochote. La hakulizwa jani palini. Sasa na sahau darasini.
Ah, mkongwe mtu akifanya jambo halifanyi kwa inda.
Sinda kwa sababu nataka mpigiwe bila ule yo. Sahau.
Na mimi chukua uzile.
Usijefanya hivyo.
Ah?
Sasa golikipa saa zile.
Ah?
Sasa golikipa.
Na mimi chukua uzile.
Ndugu yangu Makunde, sie tunaika hili duka hili litusaidie. Lakini weye kila aje hapa wampimia mtu vitu aondoka navyo ela hakulipi. Basi kwa taarifa yako, huko mtaani waonekana mjinga. Ela humjinga ndogo. Ni kweli mpira una faida na biashara, ela si kwa mie na weye. Watu huko mtaani kila mtu asema lile mjinga kweli kweli lile. Ukenda pale ukimwagia sifa za wachezaji wa mpira tu, siji timu ifanya hivi, akupa kitu utakacho ela hunlipi.
Ah. Kumbe ndivyo asemavyo hivyo eh? Mimi hivyo nkavo pia na kopesha vitu hapa kina nkiwastiri wanaona mpumbavu. Basi kuanzia leo duka hili kama mtu hana pesa sinkopeshi jambo.
Umpumbavu ati waone kwa mpumbavu vipi? Hakuna kulaje hapa wampa kitu bure, usione kwa mpumbavu. Basi kwa taarifa yako, duka walipeleka jongomeo hili.
Sasa nitatia akili.
Haya, kama utatia akili sawa, watia akili jiandae na kwenda uza.
Kile Chokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia,